You pass there.
Baada ya taarifa yake Geoffrey Nyongesa ni kwamba viongozi wa wawakilishi wa jamii ya Gema katika eneo la Bonde la Ufa wamezidi kutoa risala za rambirambi kufuatia kifo cha msemaji wa jamii hiyo ya kaunti ya Uasin Gishu, Kimani wa Gatonye aliaga dunia hii leo. Wakithibitisha maafa hayo, viongozi wa Gikuyu kutoka kaunti hiyo walisema kuwa mzee Gatonye alifariki asubuhi ya Alhamisi akipokea matibabu katika hospitali moja mjini Eldoret. Mzee Gatonye ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 84 alitawazwa kuwa msemaji wa Gema kaunti ya Uasin Gishu mwaka 2020 kufuatia kifo cha mtangulizi wake wa mzee Kamulu wa Kabari. Kwa sasa viongozi hao wameanzisha mpango wa mazishi ya mzee Gatonye.
Rĩu ndagĩka ĩno nĩ ndagĩkũhumba.
Irohe tuhure irohe nĩ ikinya rĩu rĩakinywo nĩ mũthamaki. Tumempoteza kiongozi wetu ambaye tulimwenzi sana, ambaye amepumzika leo asubuhi. Hakuwa na mambo mengi, lakini ya Mungu haina maswali, imetendeka. Na kwa hivyo hatuna jambo lingine, ni kuomba ya kwamba tuendelee kuwa na umoja kama community.
Ni mtu ambaye anajulikana na ni mtu ambaye alipenda amani na ni mtu ambaye alipenda kushikanisha jamii zote kisiasa na pia kwa mambo ya familia.
Na sababu Mungu haulizi makosa, basi hatutauliza Mungu makosa, lakini tuna huzuni na tunaambia jamii yetu yote iliyo ndani ya Uasin Gishu wajipe moyo.